Unavyoona hapo ni baada ya Dr. Sultan Mitimingi kumkabidhi pete na kumkabidhi pesa za majini. Hapo anafanya dua ya mwisho mwisho kuhakikisha anakamilisha huduma ya kuhakikisha anapa matibabu ndugu yetu aliyotoka nchi ya Kenya na kufika kwa Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia, akiwa amekuja kwa ajili ya kupata matibabu. Kama unavyoshuhudia, huyo ndo Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia, hapa akiwa anaendesha ibada yake ya mwisho mwisho kuhakikisha anampatia utajiri. Kama tulivyoshuhudia, pete kashavishwa tayari, pete ya bahati, pete ya nyota kashavalishwa kwenye mkono wake, na hapo ndo Dr. Sultan Mitimingi akiwa anamalizia malizia ibada ya mwisho kuhakikisha ndugu yetu aliweza kufika kwa Dr. Sultan Mitimingi, mambo yake yanafanikiwa na ibada zake zinafanikiwa. Hivyo basi, nachokuomba ni kitu kimoja tu, kama ndugu yangu una tatizo, una shida yoyote, kutana na Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia, atakusaidia na tatizo lako litaondoka mara moja. Gusa batani nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha unapata habari zote kutoka kwa Dr.
Endelea kuomba unachokihitaji, omba vyote unavyohitaji, mafanikio yameshakufikia, hakuondoa shaka tena.
Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia. Hapo ndo Dr. Sultan Mitimingi akiwa anakamilisha ibada hiyo ya kuweza kumpa matibabu. Hapo ndugu yetu anaomba anachokihitaji hakikishe anakipata kwa muda anaohitaji. Kama unavyoshuhudia, tuko kwenye hatua za mwisho mwisho za kukamilisha matibabu ya ndugu yetu aliyotoka nchi ya Kenya na kuja kwetu kupata matibabu. Hivyo sisi kama Dr. Sultan Mitimingi huwa anaungana na Sultan Mitimingi TV kuhakikisha tunakupa habari zote kutoka akiwa anafanya matibabu. Nachokuomba ni kitu kimoja tu, gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha unapata habari zote kutoka kwa Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia. Kama unavyoshuhudia hapo, ni mtu huyo akiwa anaomba dua kuhakikisha alichokipata kwa Dr. Sultan Mitimingi kinaenda sawa kama alivyokipanga. Hizo ni pesa za Kikenya kama unavyoziona, hiyo ni damu iliyochinjwa mbuzi kamwagwa hapo na pete iliyopo hapo ndani hiyo damu, na baada ya hapo ilitolewa. Hizo unazoziona nyingine ni pesa za Kikenya, na huyo ni ndugu yetu akiwa anafanya ibada ya mwisho mwisho kuhakikisha alichokuja kukipata kwa Dr. Sultan Mitimingi kinatimia. Hivyo basi, kama una tatizo lolote, una malazi yoyote, unahitaji pesa, unahitaji pesa za majini, unahitaji kusafisha nyota, njoo kutana na Dr. Sultan Mitimingi ambaye ni mtabibu wa tiba asilia. Tatizo lako litaondoka mara moja na utafurahia maisha. Unasumbuliwa na mahusiano, unataka pesa za majini, unataka mambo ya chuma ulete, kila kitu Dr. Sultan Mitimingi anatibu. Ambacho kinamshinda ni ukimwi tu. Usije ukaja na ukimwi, Dr. Sultan Mitimingi huwa atibu ukimwi. Huo ndio ugonjwa tu uliomshinda kwenye dunia. Ukimwi peke yake ndio Dr. Sultan Mitimingi uliomshinda kuutibu mpaka leo hii. Usije ukaja na ugonjwa wako ukimwi, Dr. Sultan huwa hatibu. Maradhi mengine yote anatibu, ila huo tu ndio ugonjwa uliomshinda. Hapo kama unavyoona ni ndugu yetu akiwa ni matibabu ya mwisho mwisho, kuhakikisha tunamaliza ili tuendelee na mambo mengine. Kama ulivyoshuhudia, ndio hivyo, tupo hapa kwa Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia, akiwa anafanya dua ya mwisho mwisho kuhakikisha alichokuja ukipata kwa Dr. Sultan Mitimingi kiwe kama ni kusudio lake alilolipanga. Na wewe nakusihi ndugu yangu, kama tatizo lolote, njoo kwa Dr. Sultan Mitimingi, tatizo lako litaondoka mara moja na utasafishwa na mambo yako yatakuwa safi. Nachokusihi, gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, kuhakikisha unaenda sawa.